Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka maboresho mtangamano EAC ni ili manufaa yake yaonekane. Kina Museveni wahimiza biashara kuondolewa vikwazo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wasomi wanasiasa wataka maendeleo yanayogusa maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Simulizi bodaboda alivyotekwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Nchimbi, wawekezaji wa ndani walindwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Eid el Hajj kusherekewa Jumatano ijayo, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko, msifiche watoto wapelekeni shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Viongozi wa dini wahimiza amani maadili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasoro tatu dira ya taifa, wasomi na viongozi wazitaja wakieleza zilivyoathiri utekelezaji wa dira ya taifa inayomalizika mwakani, wataka zifanyiwe kazi kwenye dira ijayo ya 2050 kwa kuwashirikisha moja kwa moja wananchi. Gazeti hili limebeba nukuu ya Dr. Philip Mpango akisema dira ya mwaka 2050 lazima ijengwe kutokana na dira ya mwaka 2025 iliyopo mbioni kumalizika, ibainishe kwa undani changamoto kuu za ndani na nje, ijenge uelewa wa pamoja, misingi mikakati endelevu kuhakikisha ulinzi wa taifa na mipaka na kujikita katika utafiti. Gazeti hili limeandika nukuu ya Zitto Kabwe akisema ni lazima na ni muhimu kwa watu wenye kufanya maamuzi na wenye ushawishi wa kimaamuzi, viongozi, watumishi, wanasiasa, wafanyabiashara wakubaliane mwafaka wa kitaifa. Hii ni nukuu ya Zitto Kabwe. Profesa Issa Shivji yamesema kwa maoni yangu, dira haiwezekani bila kuwa na mjadala wa kitaifa ili kufikia mwafaka wa kitaifa Tanzania tunayoitaka. Richard Mbunda anasema mambo yanayohusu demokrasia, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari hayakuchukuliwa kwenye dira. Kwa hiyo ina maana tulikuwa na dira ambayo haikuwa na maendeleo ya siasa. Bahame Nyanduga yeye amesema tunapiga maneno matamu ambayo hayakisi utawala bora. Kuwa na utawala bora kunahitaji uwazi, uwajibikaji, kuheshimu sheria, kuwa na taasisi imara na maamuzi yanayozingatia sheria. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika 71 kutoa ushahidi kesi ya watumishi wa jiji. Habari ni katika ukurasa wa 5. 370 idadi ya vielelezo vitakavyotumika kuthibitisha mashtaka ya watumishi hao 16 wa jiji. Ramaphosa katika mtanziko Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Kijo Bisimba achambua staili za sasa za malezi, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Malisa aachiwa kwa dhamana kutetewa na mawakili 9, habari ni katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata mzito, nyumba ya mstaafu kubomolewa ni kwa amri ya mahakama, adai ana hati, amwangukia waziri silaha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ziara Nchimbi Somba 400 kutoka upinzani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Tanga, zaidi ya wanachama 400 wakiwemo waliokuwa wagombea ubunge, madiwani na wenye viti wa wilaya kutoka vyama vya upinzani kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
HESLB yaanika utaratibu upangaji mikopo wanafunzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yashauri watoto wafundishwe uwekaji akiba, habari katika ukurasa wa 7. Walimu wapewa mbinu kuhusu ufundishaji, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Makonda apiga stop ukaguzi magari watalii, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika elimu mikopo kausha damu yashika kasi, habari katika ukurasa wa 5. ACT yalia ugumu wa maisha kwa wahitimu, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika weka safi midomo, habari katika ukurasa wa 14. Michezo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni Yanga Sports Club kutikisa nchi leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo wamuunga mkono Dr. Nchimbi, ni kuhusu onyo lake kwa wanasiasa wa upinzani CCM watakaowagawa wa Tanzania kuelekea uchaguzi. Viongozi wa dini wakiwemo mashekh na maaskofu wamsifu kwa msimamo, wasisitiza kuiombea nchi amani idumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika dira ya taifa kuwapa vijana neema lukuki, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makamu wa Rais Dr. Mpango aagiza kundi hilo liangaliwe kwa jicho pana. Gazeti hili limeandika vidokezo muhimu vya kuzuia ugonjwa wa tetekuwanga, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika hospitali ya Ocean Road yawapa faraja wagonjwa wa saratani. Taasisi ya Ocean Road jijini Dar es Salaam imeandika rekodi nyingine kwa mara ya kwanza ikizalisha mionzi dawa ya kutibu saratani. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Biteko wataka watoto kuishika elimu, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango, dira 2050 itambue mahitaji ya vijana, asema pia ibebe matamanio yao ili kuifanya iwe vijana zaidi na kwa ajili ya vijana, kwa kuwa ndio kundi kubwa la watu nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Biteko ataka watendaji serikalini kusikiliza kero za wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya michezo Majaliwa. Gazeti limeandika asema ni katika shule teule 56 hadi kufikia Machi 2024 ishapeleka shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule za sekondari 26 za amali. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Makonda agiza polisi kutosimamisha magari ya utalii barabarani, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yake usome kwa undani zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwenye Simba yake akasema tunataka sura mpya, matawi kukutana da try again, apata mtetezi. Habari katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 14. Gazeti limeandika Yanga ina surprise yenu, kiungo Azam FC atajwa, injinia funguka kila kitu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United yamtaka kocha wa Dortmund, habari katika ukurasa wa 18. Ripoti maalum kamari zinavyoongezeka licha ya athari mbaya, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika World Cup qualifications leo Jumapili ni Kongo dhidi ya Togo, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Stade de Maris. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kadena ayanika siri Simba kichapo 5-1. Kocha huyo asema kumpanga Manula ilikuwa shinikizo, ashauri panga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Yanga Sports Club kutikisa nchi leo, mbali na kutambulisha makombe iliyotoa katika msimu uliomalizika, Yanga inajipanga kuwapa surprise mashabiki wake katika mkutano mkuu wa wanachama utakaofanyika leo kwenye ukumbi wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Ten Hag, hatma ya Ten Hag bado, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
kabla ya kuwafuata wenyeji Zambia kwa ajili ya mechi ya kundi E ya kusaka tiketi ya kufuzu fainali ya kombe la dunia itakayochezwa kesho kutwa mjini Ndola. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.